Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, anwani ya maudhui utukufu wa wanawachuoni. Mwanawachuoni ni nani? Mwanawachuoni ni mtu aliyesoma dini akathibitishwa na mwalimu wake kwamba kasoma, akafikia viwango vya kuitwa mwanawachuoni. Mtu huyu akaishi katika kile alichokisoma. Elimu ikimwambia hili baya wacha, anawacha. Elimu ikimwambia hili zuri tenda, anatenda. Elimu ikamgeuza yeye kuwa ni msaada katika jamii, akawa anakimbiliwa na akawa hakimbiliwi. Huyo ndiye mwanachuoni ambaye tunataka kumzungumza utukufu wake katika mukhtasar wa hadhara hii tukufu. Mwanachuoni wa aina hiyo aliyesoma na akatumia ndiye yule aliyetangazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ta'allamu min al-ilmi ma shi'tum fa wallahi la tujaruna bijam'i al-ilmi hatta ta'malu, jifundisheni katika ilmu kiasi mtakavyoweza, na naapa kwa Mwenyezi Mungu hamtofikia kulipwa kwa kuikusanya kwenu elimu mpaka muitumie. Mwanachuoni huyo aliyesoma na akaitumia ilmu ndiye tunayemzungumza utukufu wake, na hao ndio wanawachuoni waliomgusa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali, akaona awawekee siku maalum ili wawe miili yao haipo duniani, lakini dhikrayati zao zipo. Mwanachuoni huyo ndiye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtangaza, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa ilmu, Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja nyingi sana. Kwa kuwa kuna suala hapa la kunyanyuliwa daraja, atakuwa huyo ni mwanachuoni aliyesoma ilmu kisha akaishi katika ile ilmu, akaitii ile ilmu, akafuata ilmu inavyoamrisha, akafuata ilmu inavyokataza. Ndiyo maana hata daraja hapa Mwenyezi Mungu hakuzitaja kwa namba, ni darajat. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, wale ambao wamepewa ilmu, Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhana akatamka tena kwa mfumo mwingine kuwaelezea watu waliopewa ilmu kwamba hawalingani kati ya wanaojua na wasiojua. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Maana yake hawalingani sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui, kwa sababu yule mwenye ilmu lazima ilmu itamjenga, itamtofautisha na yule ambaye hana ilmu. Akiwa mwenye ilmu na yule ambaye hana ilmu wako sawasawa, kutakuwa na makosa kwa huyu mwenye ilmu, amesoma lakini hajaishi vile ilmu inavyotaka. Na hayo anayathibitisha mwenyewe Subhana aliposema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika hapana vingine, wadatu hasri, hakika hamna njia nyingine, hamna vingine, Wanamuogopa Mwenyezi Mungu wale katika waja wake Mwenyezi Mungu wale ambao ni wajuzi. Baada ya Mwenyezi Mungu kuueleza utukufu wa ilmu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni mwalimu aliyetumwa kwetu kuja kutufundisha, asema mfano wa mtu mjuzi juu ya yule anayeabudu, ubora wake sasa, fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum, ubora wa mtu mjuzi juu ya mtu anayeabudu lakini hana ujuzi ni kama ubora wangu mimi kwa yule wa chini yenu. Kwa inaonekana wazi kwamba huyu mjuzi atakuwa anamzidi huyu anayeabudu bila ujuzi, kwa sababu anayeabudu bila ujuzi huwa anabahatisha, lakini huyu anayeabudu kwa ujuzi huyu atakuwa anaabudu sawasawa, na ibada kwake yeye ni msamiati wa kutenda maamrisho na kuacha makatazo. Ibada kwake yeye ni msamiati wa uhusiano mwema kati yake na Mola wake na uhusiano wake kati yake na waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa sura hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauonyesha ubora huu kwa kuwataja wanawachuoni kama mawarithi, na anasema wazi kwamba urithi wenyewe si wa pesa, bali ni urithi wa ile kazi ya risala, kazi ya ujumbe. Alulamau hum warathatul anbiyai, wanawachuoni wao ndio mawarithi wa mitume. Kwa kuwa tunaambiwa kwamba mitume hawakuwarithisha watu pesa wala madinari, isipokuwa wamewarithisha ilmu, ilmu yenye kunufaisha. Maanake ile risala ambayo walikuwa nayo mitume, risala ile imehama sasa, imewaendea mashekhe ili mashekhe wabebe ile risala waifikishe katika jamii. Ilmu utukufu wake tunauona zaidi hasa baada ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezea ubora wa anayesoma, ubora wa anayetafuta. Kama anayetafuta elimu ya dini ili amwabudu Mungu, ili aishi na jamii vizuri, ubora wake ukiwa mkubwa, hapana shaka yule ambaye ndiye anayemfundisha ubora wake ni mkubwa zaidi. Bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutafuta ilmu ni mbora mno kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule anayepigana jihadi, kuliko yule ambaye anakaa mipakani kulinda nchi ya Kiislamu, kuliko mahujaji, kuliko wafanya umra, kuliko wanaokaa itikafu, kuliko wanaokaa ujirani kati ya Maka na Madina. Na wanamtakia na inamtakia msamaha yeye huyo anayetafuta ilmu miti, upepo, mawingu, bahari, nyota, mimea na kila kitu ambacho jua linatokeza juu yake, vyote hivyo vinamtakia msamaha anayetafuta elimu. Kama anayetafuta ni mtukufu kiasi hiki, hapana shaka anayemfundisha ni mtukufu zaidi. Kwa hiyo utukufu wa mwanachuoni ni utukufu bora, na dakika zetu ni za kuukumbusha tu, si za kuueleza utukufu wa wanachuoni na kuumaliza. Mwanachuoni ni mtu mtukufu sana, na kwa ule utukufu wake ni lile tendo la kubandikwa uwakilishi. Uwakilishi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukumuona, lakini wawakilishi wake ni hawa masheikh. Ndio tuambia sisi mtume alikuwa namna gani. Alulamau umanau rusuli, hawa wanawachuoni mashehe hawa ndio waaminifu wawakilishi wa hao mitume. Mitume hatukuwaona sisi, na hali kadhalika wanawachuoni hao hao ndio wanaotuambia sisi Mungu ni nani, anaabudiwa vipi, anatakashwa namna gani. Kwa utukufu huo wanawachuoni wakalindwa, wakapewa ulinzi. Katika ulinzi huo ni haramu kuvunja heshima ya mwanachuoni. Imamu Ahmad bin Hanbali akasema, luhumul ulamai masmuma man shammaha marith wa man akalaha mata, nyama za wanawachuoni zimetiwa sumu, yoyote atakayezinusa nyama za wanawachuoni ataumwa, na atakayejifanya kula nyama ya mwanachuoni atakufa. Nini maana ya nyama ya mwanachuoni? Heshima ya mwanachuoni. Mwanachuoni atakiwa atukuzwe, Mwanawachuoni atakiwa aheshimiwe kwa namna yoyote, mwanawachuoni asivunjiwe heshima. Mwanawachuoni ni mtu mtukufu, na ndio maana kwa utukufu huo akatangaza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lugha kubwa, lugha kali, la mautu qabilatin aisaru min mauti alimi, kufa kabila zima kwa Mungu ni jambo jepesi kuliko kufa mwanawachuoni mmoja tu. Ndio maana tukasema huyu atakuwa ni mwanawachuoni yule ambaye kasoma, kathibitishwa na akatumia ile elimu inavyomuelekeza, wacha haramu akawacha, tenda halali akatenda. Ndio maana akapata sharafu ambayo lau kama tunakadiria kati ya mwanawachuoni na kati ya kabila zima nani atangulie, basi ni bora life kabila zima abakie mwanawachuoni. Sasa mwanawachuoni yupi? Ni yule ambaye ana maslahi na maslahi na maslahi katika umma wa Kiislamu. Utukufu huu umebebwa kwa kubeba elimu ya hakika yenye ithbat, kwa kuitumia elimu ya hakika na kuishi ndani ya ile elimu.